From
Izquierda está Eto'o. Ronaldinho buscaba el cambio de ritmo. Tiene que intentar el recorte, el pase sin mirar sobre el arco.
Mashabiki wengi wa soka duniani wapo katika mkanganyiko mkubwa kati ya Ronaldinho Gaucho na Jay-Jay Okocha, nani mkali kuliko mwenzake. Sasa katika video hii tunakwenda kuangaza rekodi mbalimbali za watu hawa wawili, lakini pia tutakuwa tukicheza klipu mbalimbali za Ronaldinho, lakini pia klipu za Jay-Jay Okocha. Alafu mwisho wa video hii utaniambia wewe unamuona nani ndiyo mkali. Twende sote. Jina langu naitwa Mbwile Musa, na kukumbusha tu, ikiwa bado hujabonyeza alama ya kusubscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala, videos, uchambuzi mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Tuanze kuwafahamu wawili hawa japo kwa ufupi. Tuanze na Ronaldinho. Jina lake kamili anaitwa Ronaldo de Assis Moreira. Alizaliwa mnamo tarehe 21 Machi ya mwaka wa 1980. Alizaliwa pale Porto Alegre nchini Brazil. Kwa sasa na umri wa miaka 42. Jay-Jay Okocha, jina lake kamili anaitwa Augustine Azuka Okocha. Alizaliwa mnamo tarehe 14 Agosti ya mwaka wa 1973 pale Enugu State nchini Nigeria. Hivi sasa ana umri wa miaka 49. Kwa hivyo Okocha ni mkubwa, anamzidi miaka 7 Ronaldinho. Ronaldinho alianza kucheza kandanda mnamo mwaka wa 1987 wakati akiwa na umri wa miaka 7 katika timu ya Gremio pale nchini Brazil. Lakini kwa upande wa Okocha alianza kucheza katika timu ya Enugu Rangers ambapo hawajaweka mwaka wake rasmi alianza kucheza mwaka gani. Ronaldinho amecheza vilabu 8 vikiwemo PSG, Barcelona, AC Milan na vingine vingi. Jumla ya michezo ambazo amecheza katika ngazi ya vilabu, Ronaldinho amecheza michezo 511 na kuweza kufunga mabao 205. Nafasi ambayo alikuwa akicheza kiwanjani, alikuwa akicheza kama kiungo mshambuliaji, lakini pia alikuwa akicheza kama winga. Lakini kwa upande wa Jay-Jay Okocha, yeye amecheza katika vilabu 7 vikiwemo kama Frankfurt, Fenerbahce, PSG, Hull City. Ndio, kama unasikiliza vyema, umesikia PSG, lakini pia kwa Ronaldinho naye alicheza PSG. Iko hivi, Jay-Jay Okocha alianza kucheza PSG mnamo mwaka wa 1998 mpaka mwaka wa 2002, na Ronaldinho Gaucho aliingia pale PSG mnamo mwaka wa 2001 mpaka mwaka wa 2003. Hivyo Jay-Jay Okocha pamoja na Ronaldinho waliwahi kucheza timu moja, walicheza kwa msimu mmoja tu. Turudi kwa Jay-Jay Okocha katika ngazi ya vilabu, amecheza michezo 454 na kufunga mabao 89. Turudi sasa katika upande wa timu ya taifa. Okocha alianza kucheza mnamo mwaka wa 1993 mpaka mwaka wa 2006. Kombe kubwa ambalo aliwahi kuchukua katika timu yake ya taifa ni AFCON mwaka wa 1994, na katika timu yake ya taifa ya Nigeria amecheza michezo 73 na kufunga mabao 14. Lakini kwa upande wa Ronaldinho alianza kucheza katika timu ya taifa mnamo mwaka wa 1999 mpaka mwaka wa 2013 ambapo amecheza michezo 97 na kufunga mabao 33. Makombe makubwa ambayo aliwahi kuyapata katika timu yake ya taifa ya Brazil ni World Cup, kombe la dunia msimu wa mwaka wa 2002. Hilo ndilo kombe kubwa ambalo Ronaldinho ameweza kulitwaa katika ngazi ya timu ya taifa. Tukirudi katika ngazi ya vilabu, kombe kubwa ambalo Ronaldinho amemzidi Okocha ni UEFA Champions League. Kitu kingine, Ronaldinho aliwahi kutoa tuzo ya mchezaji bora dunia, Ballon d'Or, kitu ambacho Jay-Jay Okocha ana. Hivyo basi, ukitazama klipu ambazo nimeweza kukuchanganyia katika video hii, lakini pia rekodi mbalimbali ambazo nimekutajia, unahisi ni nani ni bora kuliko mwenzake? Mimi sina jibu, niandikie hapo chini ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa.